بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. فانظر يا أخي وفقنا الله وإياك إلى عظيم لطف الله تعالى، وتأمل هذه الألفاظ. وقوله عنده إشارة إلى الاعتناء بها، وقوله كاملة للتأكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله عنده حسنة كاملة، فأكدها بكاملة، وإن عملها كتبها سيئة واحدة، فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة. فلله الحمد والمنة، سبحانه لا نحصي ثناء عليه، وبالله التوفيق.
Naam. الحديث 37، hadithi ya 37. Hadithi hii ni katika hadithi kubwa vile vile. Wamesema ashurah wenye kusherehesha hadithi hii, hadha hadithun sharifun adhim, hii ni hadithi tukufu tena hadithi kubwa. Bayana fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam miqdara tafadhuli llahi azza wa jalla ala khalqihi, amebainisha katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam miqdari, kiasi cha kufadhilisha Allah azza wa jalla, namna alivyowafadhilisha viumbe wake. Lakini wafihi min at-targhib al-azim fi fadli Allah al-amim wa rahmatihi al-wasi'a allati wasi'at kulla shay, kuna ndani yake kuraghibisha kukubwa katika kupupia fadhila za Allah zenye kuenea na rahma zake zilizopana ambazo zimeenea kila kitu au zimekienea kila kitu. Kama annahu yab'athu fi nufusi al-mukallafin al-amal al-mushriq, kama vile ambavyo hadithi hii inafufua katika nafsi za mukallafin matumaini yenye kutoa nuru, wayadfa'uha lil'amali salih, na inasukuma nafsi hizo kwenye kutenda amali njema, wa kasbi thawabi alladhi fihi an-najatu fi al-akhirah, na kuchuma thawabu ambazo kuna ndani yake kuokoka huko akhirah, wasaadatu fi dunya, na kuna wema katika dunia, wasaadatu fi dunya, na kuna wema katika dunia. Fama ajwadaha min hadithin litarghibi alqanitina min rahmatillah, si uzuri ulioje huo wa hadithi kwa kule kuraghibisha, kuwapendezesha wenye kukupuka, wenye kukata tamaa na rehema ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi hii ni kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tutayasema maneno yake, tutasoma maneno yake baada ya kuisoma hadithi. Yaqul an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fima, katika yale ambayo au katika zile ambazo, katika yale ambayo yarwihi an rabbi, anayapokea kutoka kwa Mola wake Tabaraka, hali ya kuwa amekuwa amezidi kheri, au hali ya kuwa ni mwenye baraka, wa taala, na hali ya kuwa ametukuka. Amesema nini Mola wake? Qal, amesema Allah azza wa jalla, inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah azza wa jalla amekadiria mema na maovu. Inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah amekadiria mema na maovu. Pia unaweza kusema amethibitisha mambo mema na mambo maovu, yani kataba wuquaha wa kataba thawabaha, fahiya waqi'atun biqada'i llahi wa qadarihi almaktubi fi llawhi almahfuz. Kwa hakika Allah amekadiria mema na amekadiria maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha akayabainisha hayo, ay fassalahu, akabainisha hilo. Ubainifu wenyewe uko vipi? Faman hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jambo jema. Faman hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jambo jema, falam ya'malha, kisha asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, ataliandika hilo jema hilo alilokusudia Allah, ataliandika hilo Allah mbele zake kuwa ni jema kamili, taandikiwa kamili kabisa. Sawa. Faman hamma bihasanatin, basi yoyote atakayelikusudia, unaweza kusema hivyo, au mwenye kulikusudia jambo jema, falam ya'malha, kisha asilitende, asilifanye, katabaha Allahu indahu, ataliandika hilo Allah mbele zake, hasanatan kamila, kuwa ni jema kamili. Wa in hamma biha, na akilikusudia hilo, faamilaha, na akalitenda, katabaha indahu, ataliandika hilo jema mbele zake, ashara hasanatin, mema 10, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700, 10 mpaka 700, yategemea na nia yako, ikhlasi ulionayo na khushu ulionayo katika kutekeleza jambo hilo, na ile itqani, ule ufanisi ulioleta katika ibada hiyo. Kwa hiyo swala anayoswali mtu, swala hiyo moja, watu waswali watu 10, watu 20, 200, 1000, kila mmoja analipwa kwa kadiri ya vile alivyoiswali swala ile. Huyu alikuwa hadhiri katika swala yake, khashi'an lillahi, qanitan lillahi, ametulizana tena, muttabi'an li rasulillah, akaiswali swala yake kwa uzuri kabisa. Lakini huyu aingia kwenye swala mara atoka, ingia atoka, ingia atoka. Mwingine katoka kabisa nje ya swala, hayuko. Malipo yao hayawezi kulingana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawapati katika swala isipokuwa ushri tu, sehemu ya 10 katika swala, mwingine apata sehemu ya 9, mwingine sehemu ya 8. Hivyo hivyo kuna mwingine apata nusu, mwingine apata kamili swala yake yote, kwa vile alivyokuwa na muraqaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanatofautiana. Kiwango cha kwanza unapotenda amali ni 10, 1 kwa 10, lakini unaweza kuongezewa zaidi na zaidi mpaka kufika 700, bali ila adhafin kathira, mpaka kwenye ziada nyingi ambazo hazina idadi. Sasa ila adhafin kathira, kwa sababu walikulli darajatu mimma amilu, ala kila mmoja atapata kila mmoja daraja nyingi kutokana na yale walioyatenda. Kwa ile utendaji wako wa amal ndio utakunyanyua kupeleka zaidi na zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika mambo ya sadaka, kujitolea, wanatofautiana watu kama anavyoeleza Allah, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale ambao Wanatoa mali zao katika sabilillahi ni kama mfano wa punje moja tu. Umetoa punje moja, ile punje ambatat sab'a sanabil, ikaotesha mashuke saba. Punje moja mti wake ukazaa ukatoa mashuke saba. Katika fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje ngapi? Kuna punje 100. Angalia, punje moja tu mti wake ule mmoja umeotesha mashuke saba. Katika kila shuke moja lile kuna punje 100. Ngapi itakuwa? Kwa punje moja imeotesha 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humzidishi, humfanyia kawili anayemtaka. Wallahu wasi'un alim. Kwa hiyo katika amali ndio hivyo hivyo, unaweza kupanda kitu kimoja kikaotesha vingi. Ndio hapa katika hadithi hii. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, akinukuu akieleza kutoka kwa Mola wake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in hamma bi sayyi'atin, na akilikusudia ovu, falam ya'malha, kisha asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, atamwandikia yeye Allah mbele zake jema kamili. Jambo ovu umelikusudia kwamba utafanya jambo fulani, ukakaa ukatafakari, si laiki yangu hii, kwa nini nifanye hivi, utapata dhambi hapa. Ukamwogopa Mola wako ukaliacha, waandikiwa thawabu kwa kule kuliacha. Umekusudia wewe kufanya kitu fulani kibaya cha kukupa madhambi, ukamwogopa Mola wako ukakiacha, waandikiwa thawabu. Wa in hamma biha, na akilikusudia hicho kiovu, akilikusudia hilo ovu, faamilaha, na akalitenda. Wa in hamma biha, na akilikusudia hilo ovu, faamila biha, faamilaha, na akalitenda, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, ataliandika Allah mbele zake, ataliandika Allah ovu moja, ataliandika Allah ovu moja, ataandikiwa ovu. Sawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Angalia katika wema namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyokunjua katika uovu utalipwa lile ulilofanya. Man jaa bisayiati fala yujza illa mithluha wa hum la yudhlamun. Wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, atakayeleta ovu, atakayefanya ovu hatalipwa isipokuwa mfano wake. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa, na hali ya kuwa wao hawatadhulumiwa. Sawa, kwa vile walivyotenda. Haya, hadithi ameipokea al-Bukhari na Muslim fi sahihaihima, katika sahihi zao, bihadhihi alhurufi, kwa herufi hizi, yani kwa matamko haya. Fanzur akhi, fanzur ya akhi, wafaqana Allah wa iyyak, hebu tazama ewe ndugu yangu. Haya ndio maneno ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hebu tazama ewe ndugu yangu, aliwafikishe mimi, atuwafikishe sisi Allah na wewe pia, ila adhimi lutfillahi ta'ala, kwenye ukubwa wa upole na lutfi Allah azza wa jalla, Allah ta'ala. Wataamal hadhihi al-alfaz, na yazingatie matamko haya. Wa qawluhu indahu, na kauli yake aliposema indahu, mbele zake, isharatu lil'tinai biha, ni ishara ya kulipatiliza hilo. Wa qawluhu kamilatan, na kauli yake aliposema kamilatan, litakidi wa shiddati li'tinai biha, ni kwa ajili ya kutilia mkazo na ukubwa wa kulipatiliza hilo. Waqala fi sayyi'a, na akasema katika as-sayyi'a alipozungumzia jambo baya, jambo ovu, allati hamma biha, ambalo amelikusudia yeye, thumma tarakaha, kisha akaliacha, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, ataliandika hilo aliloliacha, hilo ovu aliloliacha, ataliandika Allah mbele zake kuwa ni jema kamili.
Faakadaha bikamila, akalitilia mkazo, akalikokoteza kwa kusema kamila kwa neno hilo. Wa ila amilaha katabaha sayi'atan wahida faakada taqlilaha biwahida, akatilia mkazo kule kuchechesha kwake, kule kufanya kwake uchache kwa neno wahida. Walam yuakidha bikamila, na wala hakulitilia mkazo, hakulikokoteza kwa kusema kamila, amesema wahida. Allahu akbar. Na hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu dhul fadli alazim. Anasema fi al-Imam Ibn Battali katika sharhi yake anasema fi alhadithi bayanu fadli llahi alazim ala hadhihi al-umma, katika hadithi hii kuna ubainifu wa fadhila za Allah zilizokubwa juu ya umma huu. Li'annahu laula dhalika, kwa sababu mambo yalivyo, lau kama si hivyo, kan la yadkhulu ahadun aljanna, ingelikuwa haiwezekani kwa yoyote kuingia peponi. Lianna amala alibadi lisayiat akthar min amalihim alhasanat, kwa sababu matendo ya waja kufanya kwao maovu ni kwingi zaidi kuliko kufanya kwao wema. Ilikuwa ni ngumu kuingia katika aljanna. Kwa ile ovu ikawa moja, jema ikawa 10, mpaka ziada nyingi. Allahu akbar. Naam, اقرا اللي بعده. Falillahi alhamdu wal minna, anamalizia hivyo. Basi ni Allah ni za Allah subhanahu wa ta'ala sifa njema, wal minna, na vile vile fadla. Subhanahu la nuhsi thanaan alayhi, linamtakasa kumtakasa yeye, hatudhibiti wasifu juu yake, sifa zake tuweze kudhibiti. Wabillahi tawfiq, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu ndiko kwenye kuwafikishwa. Kuwafikishwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine anaweza kuwafikisha katika jambo. وهذا تعليق نفيس من المؤلف رحمه الله تعالى، ولفتة إلى دقيقة من دقائق العلم. الله أكبر. نعم.